Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu. Naitwa Mwalimu Petro kutoka jimbo la Arusha. Leo niko mahali hapa kwa ajili ya kuongea na wewe jinsi ya kuomba hadi kujibiwa maombi yako. Kama mwalimu wa neno la Mungu, nimekuwa nikiulizwa na watu wengi sana kwamba mwalimu, ninawezaje nikaomba hadi Mungu akanijibu maombi yangu? Leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nitaweza kukupatia mbinu chache ambazo Mungu ametupatia zitakazokusaidia kujua namna ya kuomba hadi kujibiwa maombi yako. Kwanza kabisa, unapotaka kuomba hadi ujibiwe maombi yako, jambo la kwanza hakikisha uwe na imani na Mungu. Jambo la kwanza hakikisha uwe na imani na Mungu unayemuomba. Sawa sawa na kile kitabu cha Marko sura ya 11 ule mstari wa 24 hadi wa 26. Uwe na imani juu ya Mungu unayemuomba. Ukimuomba Mungu bila kumuamini, hawezi kukujibu maombi yako, kwa sababu tunapoomba lazima tuwe tunamwamini Mungu, na ndio maana imani zetu lazima ziwe zimeelekea kwake. Hapo Mungu anakuwa na nafasi kubwa sana ya kujibu maombi yako. Lakini jambo la pili, lazima uwe na ajenda na hoja yenye nguvu ya kuombea. Lazima uwe na ajenda na hoja yenye nguvu ya kuombea, sawa sawa na kile kitabu cha Isaya sura ya 41 ule mstari wa 21. Isaya 41:21. Lazima uwe na ajenda na hoja yenye nguvu ya kuombea. Unapoenda kuomba Mungu, hakikisha unakuwa una ajenda. Ajenda ni nini? Ajenda ni ile nia maalum ambayo iko ndani yako, ambayo katika kuomba kwako unakuwa unategemea kwamba Mungu anijibu juu ya nia hii. Kwa mfano, labda unahitaji kujenga nyumba, unasema nitamwomba Mungu anisaidie niweze kukamilisha nyumba yangu. Ina maana lile tendo la kusema utaomba ukamilishe nyumba yako, ile kusema nikamilishe nyumba yangu, hiyo ndiyo ajenda yako, hiyo ndiyo nia yako. Utakapokuwa unaiombea, inatoa nafasi kubwa zaidi ya Mungu kukujibu. Ila unapoenda kumwomba Mungu bila kuwa na ajenda yoyote ile ambayo umeibeba, unajipotezea uwezekano wa Mungu kujibu maombi yako. Lakini pia jambo la tatu, hakikisha hoja yako iwe inaendana na mapenzi ya Mungu. Hakikisha hoja yako au ajenda yako au nia yako iwe inaendana na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 15. Unapoenda kumuomba Mungu, ukienda kuomba kama hoja yako haiendani na mapenzi ya Mungu, huwezi kujibiwa, kwa sababu Mungu anasema lolote mliombalo sawasawa na mapenzi yangu nitafanya. Kinyume chake ni kwamba nikiomba kama isipokuwa ni sawasawa na mapenzi ya Mungu, siwezi kujibiwa. Na ndio maana mtu wa Mungu, hakikisha kila ombi lako linaendana na mapenzi ya Mungu ili Mungu aweze kukujibu. Mapenzi ya Mungu hayamkufuru Mungu. Mapenzi ya Mungu yanaendana na neno la Mungu. Unaweza ukamkuta mtu mwingine anaomba kwa ajili ya kuwakomoa watu. Labda kwa mfano, uko kwenye familia, we ni mtoto wa kike na ni mkubwa kwenye hiyo familia, wadogo zako wote wameolewa, we hujaolewa. Kwa unakuwa unaombea waachike ili mfanane nao. Maombi ya hivyo Mungu hawezi kukujibu kwa sababu hayako katika mapenzi yake. Au labda kwa mfano unagombaniana na mtu mpaka wa shamba au eneo, unaombea afe ili uchukue hilo eneo. Maombi ya namna hiyo Mungu hawezi kukujibu kwa sababu hayako kwenye mapenzi yake. Kuhakikisha kitu unachoombea kinaendana na mapenzi ya Mungu. Kuna watu wengine wanakuaga na madeni, unakuta yuko anaombea yule mtu anayemdai asahau juu ya lile deni. Mtu amekazana kabisa, anaomba, anamwambia Mungu, saidia yule mtu anayenidai asahau. Mtu wa Mungu, maombi ya namna hiyo hayawezi kujibiwa. Na ndio maana hakikisha unachoomba kinaendana na mapenzi ya Mungu, kiko sawasawa na mapenzi ya Mungu, hakimuumizi mtu mwingine wala hakileti dhuluma, kiko sawasawa na neno la Bwana. Jambo la nne na la mwisho kwa leo, uwe mvumilivu kusubiri majibu yako. Uwe mvumilivu kusubiri majibu yako, Sawasawa na kile kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 12. Mtu wa Mungu, jambo lolote lile unaloombea, licha ya kwamba una imani kwa Mungu na una uhakika kwamba Mungu atakujibu, licha ya kwamba umeweka ajenda au nia unayoombea, na licha ya kwamba ile ajenda yako inaendana na mapenzi ya Mungu, hakikisha pia unakuwa mvumilivu kusubiri majibu ya Mungu juu ya ajenda yako. Kwa nini nakueleza namna hii? Kwa sababu si kila wakati Mungu atajibu kwa muda unaotaka wewe. Kazi yako ni kuomba na kazi ya Mungu ni kujibu, na kazi yako ni kuomba kwa muda wako na kazi ya Mungu ni kujibu kwa mapenzi yake. Wewe unaweza ukaomba leo, mapenzi ya Mungu yakawa ni kukujibu, lakini si leo, ni baada ya mwaka, siku, wiki, miezi, inategemeana na Mungu mwenyewe. Na ndio maana unapoombea mtu wa Mungu, hakikisha haumpangii Mungu wakati wa kukujibu. Unakuwa mvumilivu kusubiri wakati wa kuona majibu ya maombi yako. Cha muhimu tu umepata amani, ni ishara ya Roho Mtakatifu kwamba maombi yako yako mbele za Mungu na anayashughulikia. Itakapofika saa ya wakati wake, utayaona majibu ya maombi yako. Mungu awabariki sana wapendwa. Haleluya.